Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Hapa katika kituo chetu cha mabasi cha Mbezi Luis tulizungumza tukiwafahamisha kwamba tarehe 25 mwezi Novemba mwaka huu itakuwa ni siku ambayo tunafanya majaribio. Sababu kubwa ya kufanya majaribio ni kwamba tunataka tuone sasa baada ya shughuli za ujenzi kuwa zinakamilika, tuone magari yaingie ndani, yanakaa vipi, yanapita wapi, kuna changamoto ipi, tuweze kufanya marekebisho kabla siku ya tarehe 30 mwisho wa mwezi huu, ambapo ndio mwisho wa agizo la Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo alituagiza tuhakikishe kituo hiki kinakamilika ifikapo mwisho wa mwezi Novemba. Sasa lazima uweze kuona ni wapi ambapo unaweza kufanya maboresho zaidi. Kwa hiyo kwa swali la kwamba nini ambacho tumekiona, magari haya yatakuwa hapa siku ya leo almost siku nzima, yanajaribu kupita sehemu tofauti, yanajaribu kufanya kupaki katika utaratibu tofauti. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika. Tuna wataalamu hapa wanasema traffic management, tuna wataalamu wetu wa jeshi la polisi na wengine na wadau wenye mabasi. Kwa hiyo tunachoweza kusema ni kwamba tusubiri mpaka tutakapopata ripoti ya mwisho, sababu kama una bado majaribio yanafanyika, testing zinafanyika, ndio tutaweza kujua sasa tunarekebisha wapi, wapi pameenda vizuri, wapi panatakiwa pafanyike mabadiliko. Na mabadiliko hapa inawezekana tu ni utaratibu mzima wa jinsi magari yanavyoingia na kutoka na paki vipi, sio kwamba ni mabadiliko ya jengo. Agizo la Mheshimiwa Rais ambalo tunalo mpaka sasa ni kuhakikisha tunakamilisha kituo hiki ifikapo mwisho wa mwezi huu. Tunafanya kazi usiku na mchana, tunapambana kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo hilo. Imeshafika asilimia 90 sasa na kidogo, kituo kiko katika hali ya kuweza kutumika. Lakini mnaona huu mradi una hatua, una phase. Ya kwanza ni kama katika jengo hili kuna shopping mall, parking za mabasi na majengo mnaona, lakini kuna nyingine ambapo tunaendelea na ujenzi wa overnight parking ambapo vile vile tutakuwa tunaweza kupaki magari 250 na kitu. Na tuna barabara. Wakati mnakuja mmeona kuna barabara, tuna barabara hii ambayo tunatumia barabara ya pembeni access road ambayo itayarishwa na TANROADS baada ya kuona kwamba wanaendelea na ujenzi wa barabara kubwa. Sasa wanatengeneza barabara nyingine. Mnaona kuna barabara mbili zinatengenezwa kwa wakati mmoja, itakuwa ni njia mbili. Baada ya hapo watatengeneza tena njia mbili, na wao wanafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tunatarajia wenye mabasi tuangalie mabasi haya ni yenye gharama, kama wataweza kupita katika barabara ile bila changamoto na mambo mengine akaenda vizuri, basi tutashauriana. Lakini sisi tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais bila kupungua. Tunaamini kabisa stendi yetu iko katika hatua ambapo inaweza kutumika, lakini sasa agizo ni hilo tulilopewa, halijabadilishwa. Kwa tusubiri mpaka tarehe hiyo.